Vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kinakwenda vizuri. Jana tumepata nafasi ya kufanya mazoezi katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, na washukuru viongozi wa JKT Tanzania kwa kufanikisha hilo na kuheshimu kanuni hiyo. Mazoezi yetu yamekwenda vizuri chini ya uangalizi mzuri kabisa na kila kitu kimekuwa gwede gwede. Kimsingi ni kwamba nafasi tuliyoipata ya kufanya mazoezi pale imetupa taswira halisi kuelekea mchezo leo. Wachezaji wetu wote pamoja na benchi la ufundi wote walikuwa hawaufahamu Meja Isamuhyo unafananaje. Kwa hiyo mazoezi ya jana yalikuwa ni muhimu mno.
Umesema hapo kwamba jana mmefanya mazoezi na mambo yote yamekwenda gwede gwede, lakini kuna picha zinasambaa kwamba uwanja wa Isamuhyo kama vile kuna maeneo hayako sawasawa. Umeyaona hayo we kama msemaji wa Simba?
Nimeuona uwanja wenyewe kwa macho yangu. Mimi niseme tu kwamba mamlaka husika kwa maana ya wasimamizi wa ligi ndiye ambao wametoa kibali cha Simba kwenda kucheza hapo na uwanja huo kuanza kutumika kwenye mechi za ligi kuu. Sisi jukumu letu ni kutii na kuheshimu mamlaka. Tunachoamini ya kwamba mamlaka hawezi kufanya kitu ovu kwa wanachama wake, maana JKT Tanzania na Simba Sports Club wote ni wanachama wa TFF. Kwa hiyo hawawezi kufanya kitu kibaya kwa wanachama wake. Ninachoamini ya kwamba maamuzi yaliyofanyika ni maamuzi sahihi, lakini lazima tuwapongeze JKT Tanzania kwa uwekezaji ambao wameufanya kwa kutengeneza uwanja ule. Wametengeneza uwanja ule ili utumike kwenye mechi za ligi kuu. Sasa wakiwa wamewekeza alafu uwanja hautumiki, inakuwa inavunja moyo wawekezaji wengine. Kwa hiyo JKT wamefanikiwa kutengeneza uwanja na Simba kwenda pale kucheza ni moja kati ya fanikio kubwa kabisa. Na wanachokifanya TFF, lazima watu waelewe kwamba wanachokifanya ni wanaita kitaalam empowerment, ni kuviwezesha viwanja vilabu kuweza kumiliki viwanja vyao, hata kama vitakuwa ni vidogo, lakini viwe na sifa ya kuchezewa mechi za ligi kuu. Lakini nimefika pale Meja Isamuhyo, nimezungumza na viongozi wa timu ile. Malengo yao ni kuboresha zaidi uwanja ule, ikiwemo kuzungusha majukwaa uwanja mzima. Sasa kama uwanja utakuwa hautumiki, maana yake ni kwamba viongozi watakosa msukumo wa kufanya marekebisho katika uwanja huo. Leo Simba Sports tunakwenda pale, mashabiki watasimama wakati wanaangalia mechi. Maana yake ni kwamba tunawasukuma JKT kuendelea kuwekeza zaidi katika uwanja huu. Dhamira yao ya kuzungusha majukwaa itaongezeka zaidi baada ya mechi ya leo. Kwa hiyo yote kwa yote, na mimi niwaambie wanasimba, tuachane na yote yanayohusiana na uwanja, kwa sababu hatuendi pale kuishi, tunaenda pale kwa dakika 90. Twende pale tukapiganie alama tatu, tuondoke, tuwaachie uwanja wao.